Nichukue fursa hii ya kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumcha Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Awali ya yote, leo tueleze jambo muhimu, ni muhimu lakini tutalieleza kwa mukhtasari sana. Jambo la leo ambalo nataka kuieleza hadhira ni jambo ambalo kwamba hakikatan kuna maradhi ya kiroho yanawasumbua watu na yana dalili zake. Maradhi ya kiroho ni maradhi yatokamanao na majini. Majini yana dalili. Nitaje dalili kubwa tano tu. Dalili ya mwanzo ni kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo, kiuno na kubana kifua. Hizi ni katika adilla za mashetani. Lakini dalili ya pili katika dalili zile nzito ni kukosa usingizi. Mtu anakunywa dawa za usingizi hapati usingizi, au ni usingizi mzito mpaka ile sala ya asubuhi inampita, au usingizi wakati wa kusoma Qur'an. Akianza tu kushika msahafu, bismillahir rahmanir rahim, hajiwezi. Akianza kufanya nyiradi, subhanallah, alhamdulillah, wajuzi. Akikaa kwenye khutba, yani khatibu hata mukaddima hajamaliza, ye tayari anakoroma. Alafu khutba ikiisha, pakitakiwa kukimiwa, ndo wa mwanzo kuamka. Shetani yule ni mbaya sana. Yani ukiona una alama hizo, wewe una walimu. Lakini ukiwa kwenye vitu ambavyo si vya maana sana, ukiwa mpirani ulali, ukitizama magazeti, makatuni, vipindi vya TV au redio visivyokuwa na maana sana, huletewi usingizi, ujue wewe umeathirika na matatizo ya kishetani. Dalili nyingine kwa kina mama, kuharibika mimba mara kwa mara, lakini pia kujaa tumbo mfano wa ujauzito na kucheza kitu tumboni bila ya ujauzito. Hii nayo ni katika alama na dalili za mashaitani. Ukiwa na alama hizi. Lakini ndoto za vitisho, wanyama wakali, unafanyiwa wadui, wamezingirwa na maji, kifo, jeneza, unatumbukia shimoni na kupaa hewani, unafukuzwa, unafukuzwa, afu ukitaka kukamatwa unajikuta umepaa. Wao. Umepaa. Na mtu anasema da, jana usiku nilifukuzwa na ng'ombe, nikafukuzwa, nikafukuzwa, alivyotaka kunipiga pembe nikawa nimepaa na mabawa. Ujue tayari una mashakiri mengi mwilini, una mashetani. Lakini jambo jingine nikutoe mashaka, usije ukajiona wewe ushakuwa wali. Kuota ndoto, kuelezwa jambo usingizini, halafu yote ikawa ni kweli na huna hata ucha Mungu wa hivyo, wewe huswali. Lakini ukioteshwa leo patakuwa na msiba sehemu fulani, kesho kweli unatuka msiba mpaka ukasema da, siku hizi ndoto zangu zimepotea, mimi nilikuwa nikiota kitu cha kuwa kweli. Kuna ilmu nafs, kuna elimu ya saikolojia, mpaka wanachuoni wakuambia hizi ndoto zako ni za kweli ama za maibilisi. Ndoto za maibilisi pia zipo na ndoto za sawa pia zipo. Ili upate ndoto za sawa, hiyo ni karama, uwe na uchamungu wa hali ya juu. Lakini weye hata kusali huswali. Unajua kuna baadhi ya wanawake, kuna baadhi ya wanaume wanaogopa kuzini, si kwamba wanamuogopa Allah, wanaogopa wake zao. Akichupa tu lazima mke amwambie umetoka kunsaliti, na ni kweli. Sasa wale wanawake wana mashetani yamo vichwani mwao, ni katika dalili zao hizi, ni katika dalili zao. Lakini pia ndoto za tendo la ndoa mara kwa mara na kusikia raha sana ukiwa ndani ya usingizi, lakini ukikutana na mtu huna raha. Haya ni mashetani na majini ya kimahaba.
Kwa hiyo dalili hizi ni nyingi, ni nyingi dalili hizi, lakini ukiwa nazo katika dalili hizo, basi ujue wewe una mashetani. Chanzo cha kuingiwa na mashetani nitataja sababu tano. Sababu ya mwanzo, wazungu wanasema anger is rules, hasira hasara. Pia mtu akiwa wa tempa, kukasirika sana, wewe utaniambia nini kidogo, hasa wanawake, akishakasirika basi mtu mwenye kukasirika mara kwa mara, pale ndo wakati wa kuingiwa na jini. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wameingiwa na majini kile kipindi alichokuwa amekasirika. Na dalili ya kuingiwa na jini iko kama ifuatavyo. Waweza ukaona tu kama kaupepo kamekupiga afu unasisimka. Waweza ukaenda kufanya haja ndogo, afu mwisho ile haja ndogo unagutuka hivi. Ni ile miafak inajaribu kutesti kukaa katika damu. Saa nyingine damu hiyo ni salama, damu hiyo ni kali, ina dhikri, wanashindwa kukutaiti. Lakini pia dalili nyingine ni ghafla tu, mbona kama nataka kufa, mbona naona kizunguzungu kizunguzungu, sijui na pressure. Kumbe kuna jamaa kaingia mwilini kuweka maskani. Lakini mara nyingine ni kana kwamba unapita pahala, afu ukipita unaanza kufikiria ndoto mbaya mbaya, majini, majoka, unasisimka unasisimka kwelikweli. Mbona naogopa, nimeingiwa na uoga ghafla, sijui pakoje, subhanallah, subhanallah. Uko ndani kwako tu, nyumba yako ina staha ya juu. Sasa kule juu kumezimwa taa, umeenda tu, ukifika kule, mbona nashindwa kujiamini, mwanaume mzima anakuwa muoga, ile hofu na ule wasiwasi. Kumbe kuna kiumbe kimekuingia wakati ule mwilini. Kwa hiyo kila mmoja ana action yake ya kuingiwa na vitu hivi. Cha mwanzo hasira. Cha pili kutarkibu katika maasi, kufungua mlango wa madhambi, shurbil khamr, ulevi, waliwat, kufanya liwat, wazina na zina, wariba, kufanya mambo ya riba riba, wa ashbaha dhalik, na mfano zaidi ya hayo. Lakini pia sababu ya tatu ya kuingiwa na majini ni inawezekana ukamwaga maji au ukatema mate au ukamkanyaga jini, na wewe huna dua za asubuhi na jioni, basi jini huyu akakuingia na akakusumbua sana. Lakini pia dalili nyingine ni ishu ya kimapenzi, kulalalala uchi ovyo huku ni kubaya sana. Kwa hiyo pia majini wanamwingia binadamu kwa njia ya kufanya zinaa. Lakini dalili ya mwisho ni mtu kurogwa. Pia mtu anaweza akatumiwa jini apate kumsumbua, na kuna njia pia zaidi ya hizo. Kwa hiyo kwa leo tuzingatie hizo. Tiba yake ya mwanzo, atumie mtu aliosibiwa na majini, na wakiingia mwilini, miongoni mwa athari unazozipata ni nyingi kama hizo tulizozitaja, lakini saa nyingine kichwa kuuma upande, mara mgongo kuwaka moto, ganzi miguu, kukosa ladha ya tendo la ndoa. Lakini si hivyo, sio kukosa ladha ya tendo la ndoa peke yake, lakini mara nyingine hasira, tafrani, ila kubwa zaidi kuyumbayumba mambo yako, shughuli zako kuharibika, shughuli zako kwenda hovyo hovyo. Sasa hapa kuna tatizo. Vitu vitatu tu inshallah vitakusaidia sana. Hivi tu nimeshavishika mkononi, hivi vitu vitatu. Pata dawa inaitwa Sihiriyu Ashiqiyu Powder, ambayo unywe kutwa mara tatu. Alokoma hedhi atapata hedhi zinazoenda mbio bila kusimama zitasimama. So ndani yake kuna zanjabil, lakini pia kuna mti sasa hivi umenijia jina lake na sasa hivi umenikimbia jina lake. Mtu yoyote ambaye hedhi yake haishuki, inshallah itashuka. Ni mti wa kisambaa nimeuweka, lakini basi Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hizo ushakuja mninga unaitwa, alitaka kutupa elimu ya Lailatul Qadri, akasahaulishwa kwa sababu ya ugomvi, akasahaulishwa elimu mninga. Na tunasema kabisa mtu ambaye ana shida kupata kalenda zake atumie mti wa mninga, Allah atamsaidia. Mninga huko ndani yake kwa ajili ya kufungua haidh.
Dawa hii uzazi kwa kina mama na hisia, lakini dawa hii kina baba pia wanatumia. Usione mbona imeandikwa. Siku moja mtu mmoja Marekani akaniambia, Shekhe, hii dawa umeniwekea kwa maksudi au bahati mbaya? Nikamwambia kwa nini? Ambia imeandikwa bwana, hufungua uzazi, lakini hilo si neno. Lakini nikaambiwa hivi hufungua na kufunga hedhi. Sasa nitumie? Nikamwambia tumia, usiwe na pia tunaogopa tusije tukatokwa na hedhi. La haula wala quwwata. Nikamwambia tumia, kwa sababu mtu mwenye hasira ya shetani ya anaq inamuondoshea, lakini pia vitu kutokupata choo, matatizo ya alsa inasaidia. Sihiriyu ashiqiyu pauda. Lakini dawa ya pili inaitwa sihiriyu ashiqiyu bukhur. Hii ni ya mvuke, ni ya kujifukiza, ni ya kutoa mikosi na kuoga na kukimbiza mapepo machafu kama ya kuache wewe kama wewe, ubakie katika reality yako, ufanye shughuli zako, na Allah akubariki sana wewe pamoja na sisi. Na ya mwisho kabisa ni mafuta yanaitwa sihiriyu ashiqiyu massage. Haya paka mwilini, ukipaka unajihisi testi nzuri mwilini, pata usingizi mzuri. Yani vitu vya kawaida kawaida tu tunashangaa unatembea na mizigo mwilini. Yani ni mizigo hii? Mwisho ikuzuie kalma yako siku ya kufa. Mijini hii tuifukuze. Wanakuroga kwa nini? Wakurogeroge kwa nini? Wakuonee wewe? Basi mbele yako pia kuna dawa hizi, mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni sababu Allah zitilie taufiki kama zinavyosaidia wenzio, na hata nawezi kusaidia inshallah taala. Na ziko nyingine kwa ajili ya kinga ya nyumba na nini, lakini leo tumeleta hizi kwa sababu zinatumika na jinsia yote. Wenye mimba watumie, watoto wachanga watumie, hasa watoto ile kushtuliwa shtuliwa, wachukuliwe watoto mafuta kama haya. Muhimu sana, ni muhimu kweli kweli. Na sio kwa na bahati ya bahatiki, kipindi cha nyuma tulishatoa taalimu yake pia, mtu atengeneze mafuta haya. Haya mafuta mazuri mazuri kabisa. Baada ya kuyasema hayo, uko mbali tuambie tukuletee inshallah. Upo karibu, hebu njoo Dar es Salaam. Ukishakuja Dar es Salaam njoo Buguruni. Ukija Buguruni njoo mpaka Rozana. Piga namba zinazopita kwa kioo au hujaziona na kuonesha na hizi hapa. Ruhusa kupiga video call, hakuna tatizo. Ukitupigia video call mosh mamnu, ni jaiz. Baada ya kuyasema hayo, inshallah nikutakieni siku njema na nikutakieni Ramadhani mubaraka na nikutakieni saumu makbul na dua makbul na nikutakieni kila la kheri, na sote tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuvushe kwenye mitihani ya hapa na pale, hasatan kufitinishwa na mashetani hawa wa kijini na hata mashetani wa kibinadamu. Baada ya hapo niseme wa ila liqa.